Ufafanuzi wa jambo moja katika hayo ambayo nimesema yanahitaji yasikilizwe na Watanzania walioko nje ya hapa. Wiki hii na wiki iliyopita imekuwa na kelele nyingi sana. Au nakosea? Imekuwa na kelele nyingi sana zinazonihusu. Au hamjazisikia? Mmezisikia? Kumekuwa na kelele kubwa kweli kweli. Hii rushwa inayoangamiza taifa inatakiwa izungumziwe ndani, isizungumzwe hadharani. Watu wasitusikie tukizungumza kukemea rushwa hadharani. Naambiwa niisemee ndani. Nikiisemea ndani mtaisikia, mtajua kama nimesema. Rushwa ni adui wa haki, tumeimbiwa hivyo miaka yote. Huyu adui wa haki inabidi akemewe na kupigwa vita kila mahali, hasa hasa hadharani, ili wananchi wafahamu. Lakini kumekuwa na kelele nyingi ajabu, kumekuwa na kelele kubwa ajabu. Sasa katika hao waliopiga kelele ni hao wafuatao. Nataka mfahamu tu, alafu mjiulize hivi kuna nini hapa? Mmemuona Kinana, au sio? Kinana, Mzee Abdurrahman Kinana kaandaliwa mkutano Dodoma mjini kunishughulikia, au sio? Yamezungumzwa na Nape Nnauye bungeni, na yeye kanishughulikia kweli kweli bungeni. Yamezungumzwa na Amos Makalla. Amos Makalla ni katibu mwenezi wa CCM, unasikia? Zamani alikuwa mkuu wa mkoa wa mahali na mbunge wa Mvomero, na yeye vile vile kanishughulikia kweli kweli. Yamezungumzwa na niliona ajabu kidogo, Halima Mdee, COVID-19, wale wabunge waliohongwa, wale wanawake waliokuwa Chadema, viongozi wa Chadema waliohongwa na kina Ndugai na Magufuli, wakaapishwa uchochoroni, wakafanywa wabunge wasiokuwa na chama. Na yeye amelalamikia hotuba yangu ya Iringa. Halima Mdee, mbunge wa Magufuli na Ndugai na CCM, naye amenirushia mawe. Nimerushiwa mawe na watu wengine. Kuna ushirika wa ajabu, ushirika wa ajabu unaonishambulia. Wapo wanaojiita wanachama wenzangu, wanasema haya mambo yazungumziwe ndani, usiyaseme hadharani. Ukizungumza hadharani unachafua chama. Ukizungumza hadharani kukemea rushwa unasafisha chama, unaonyesha wanachama na Watanzania kwamba chama chetu hakitaki rushwa. Hatutaki rushwa nje ya chama, hatutaki rushwa ndani ya chama vile vile. Mnanielewa? Au mnafikiri haiwezi kutuingilia sisi? Sisi ambao makatibu wetu wakuu watatu wamenyakuliwa na CCM katika vipindi mbalimbali Kwa kutumia rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Amani Walid Kaburu, katibu mkuu wa Chadema, baadaye akawa makamu mwenyekiti wa Chadema kama mimi, kanunuliwa na CCM, rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Dr. Wilbrod Peter Slaa, alijiuzulu akaanza kutushambulia, Magufuli akampa ubalozi, rushwa. Kama sio rushwa niambieni watu wa Mpwapwa ni nini? Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Vincent Mashinji, Dr. Vincent Mashinji, rushwa ikamnyakua Chadema, akapewa ukuu wa wilaya, yuko mpaka sasa hivi. Tumekuwa na makamu wenye viti wawili makamu wenye viti walionyakuliwa kwa rushwa. Aman Walid Kaburu aliyekuwa vile vile katibu mkuu, Mzee Saidi Arfi. Mzee Saidi Arfi alikuwa mbunge wa Mpanda, kanyakuliwa na sisi kwa sababu ya rushwa. Tulikuwa na wabunge wangapi wakati wa Magufuli waliounga juhudi? Mimi nimewahesabu wanafika karibu 20. Karibu 20 waliokuwa wabunge wa Chadema wakapewa rushwa, wakaungishwa juhudi na Magufuli. Na hao COVID-19, hao wanaonirushia mimi mawe, wako bungeni kwa utaratibu gani? Kwa chama gani? Sisi tulishawafukuza. Sisi hatukuwapeleka bunge. Waliendaje? Rushwa. Rushwa, uiteje rushwa. Kwa hatujawa salama. Sisi wa Chadema tumeumizwa na rushwa za CCM kuliko chama kingine. Sisi ndio wenye kutakiwa kuikemea rushwa ya CCM ndani kwetu kuliko mwingine yeyote, kwa sababu sisi ndio tumeumizwa kuliko chama kingine chochote. Sasa hawa wanaosema tusiseme au tusemee mvunguni wana tofauti gani na Halima Mdee na COVID-19 anayesema tusiseme, na Kinana na Nape Nnauye na Makalla wanaosema tusiseme, na Wazanzibari wanaotuita wabaguzi tukisema? Hawa wanaojiita wanachadema wana ajenda gani ya kwamba rushwa isizungumzwe isizungumzwe hadharani, hii ambayo imetuumiza miaka yote hii? Tulikuwa na madiwani 1000 na kitu, amesema nani mjumbe wa kamati kuu, kwa mamia waliungishwa juhudi. Rushwa, rushwa, uiteje rushwa? Ni rushwa. Na rushwa ili tuikomeshe, mahali pa kuanzia ni kuisema hadharani. Halafu twende kwenye vikao vya chama. Sisi ambao miaka yote tumepiga rushwa hadharani, tumezungumza habari ya rushwa nchi hii mpaka watu wametuelewa. Leo tunaambizana hivi, hiyo sasa usizungumze hadharani, ili tufanywe kama walivyotufanya kwa viongozi wetu wote niliowasema hao, niliowataja. Haiwezekani. Haiwezekani.